Msifu Yesu Kristo. Sisi.
Milele amina.
Amen.
Leo ambapo tumekutanika pamoja katika adhimisho hili la misa takatifu, makatekista wote jimbo kuu la Dar es Salaam. Wapenzi watazamaji wangependa kwanza walau wafahamu majina yenu na ni wapi mnafanya utume katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Tuanze hapa sister.
Kwa majina naitwa Sister Maria Teresia, nafanya kazi parokia ya Mkuranga kama katekista Dekania ya Kimahewa.
Kama katekista dekania ya Kilimahewa hii. Oh, karibu sana huku mjini.
Asante.
Kwa jina naitwa Sister Helieti Mponela, nafanya utume Kanisa Kuu St. Joseph, nafundisha dini mashuleni,
Anafundisha dini mashuleni.
dini za sekondari.
Karibuni sana wote kwa pamoja. Basi sisa, kama ambavyo leo tumekuwepo katika adhimisho hili la misa, labda pengine watazamaji wangependa kufahamu kwa nini siku hii ya leo makatekista wote jimbo kuu la Dar es Salaam walikutanika katika adhimisho hili la misa takatifu.
Kwa kifupi tumeunganika hapa kwa pamoja kusali pamoja, pia tumekuja kujikumbushia yale mambo kama tukiwa walimu wa dini juu ya wajibu wetu kukumbushana, pia tukiwa kama makatekista ambao tumeitwa na Mwenyezi Mungu ili tuweze kufanya utume huu wa kufundisha dini mashuleni, shule ya msingi na shule za sekondari, ili watu waendelee kumtambua Mwenyezi Mungu katika maisha yao, na katika maisha ya mwanadamu anakuwa kiroho na kimwili. Kimwili anakuwa katika malezi ya kawaida ya kidunia, lakini kiroho zaidi anatakiwa amfahamu Mwenyezi Mungu kwa njia ya sala na mafundisho mbalimbali na maadili mbalimbali ya Kanisa Katoliki, hasa kwa watoto wadogo ambao tunakuwa nao muda mrefu, kutambua jinsi ya kumwelekea Mwenyezi Mungu katika maisha yao kuanzia wakiwa watoto wadogo hadi wanapofikia kwenye uzee, hatimaye kufikia safari yao ya mwisho kwenda mbinguni.
Asante sana sister. Swali langu la mwisho kwako, tumeona leo kumefanyika muungano wa hizi idara mbili, wale ambao wanatoa elimu ya katekesi kule mashuleni, lakini pia ambapo wanatoa elimu za katekesi huku maparokiani. Kwa maoni yako wewe unaonaje muunganiko wa idara hii na kuwa idara moja siku ya leo?
Kwa mimi binafsi nimeona muunganiko huu ni mzuri, unaleta umoja tukiwa kama makatekista kuliko kuwa na makatekista ambao wanafundisha sekondari na shule ya msingi, lakini jimbo letu la Dar es Salaam likaona kwamba tuwaunganishe pamoja hawa makatekista ili wawe kitu kimoja katika uinjilishaji, kwamba mtu ajitambue kwamba yeye ni katekista, ni mwalimu wa dini, na yule ambaye anafundisha shule ya msingi au yule anayefundisha shule ya sekondari akumbuke kwamba wote tumekuwa kitu kimoja, tumeunganika pamoja katika uinjilishaji bila kubaguana. Kwa hiyo hii inaleta umoja katika jimbo letu kuu la Dar es Salaam.
Na nirudi kidogo kwa sister yangu mpendwa hapa kutoka mbali kabisa kule Kilimahewa, pengine anaweza akawa na jambo au na maoni kidogo kuongezea kuhusiana na siku ya leo. Karibu sana sister.
Asante sana. Siku ya leo kila mmoja ana furaha kwa sababu ni muunganiko wa pamoja. Ni sawasawa tumejengwa katika upendo, kukumbushana mambo mbalimbali, kila mmoja atambue wajibu wake katika malezi ya vijana, watoto na wazee pia, kwa sababu katika maparokia huko tulipo tunafundisha sekta mbalimbali, mafundisho ya ndoa, watoto, watu wazima, hata wale wakatekumeni ambao wanaanza kujiandaa upya, ambao bado hawajapata kwa kila kitu, kwa sababu neno katekumeni ni sawasawa mwanafunzi wa dini ambaye anajifundisha mafundisho kwa ajili ya kupata sakramenti fulani, aidha ubatizo, aidha kipaimara, aidha ekaristi takatifu, hata sakramenti ya ndoa. Kwa hiyo sisi sote tunafurahi kwa sababu tunabadilishana mawazo na kupeana mambo mbalimbali.
Niwashukuru sana masista, nikutakie safari njema Kilimahewa. Wasalimie wote kuanzia pale kwa Baba Lupindu mpaka utapofikia kule karibu na Ikwiriri kabisa kwa baba nani wanamuita
Faza Mkuranga Faza Ayubu.
wote wasalimie huko, na sister basi msalimie Padri Matumaini pale kanisa kuu. Asante sana, nami niondoke.